Karibu sana katika chapa za leo. Leo ikiwa ni Oktoba 17, yapo mengi ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti na tunakujuza hapa kwa muktasari kile ambacho kimejiri, tukianza moja kwa moja na chapa ya Mwananchi.
Na Mwananchi naandika mkakati kulinda watoto, serikali yatoa waraka wa mapambano dhidi ya ukatili kwa wanafunzi. 11 ni idadi ya maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Elimu ili kulinda maadili kwa watoto. Habari hii iko zaidi kwa kina katika ukurasa wa 4 na watano wa gazeti la Mwananchi. Mkakati sasa wa kulinda watoto, na serikali imetoa waraka wa mapambano dhidi ya ukatili kwa wanafunzi, na nadhani pia hili linakwenda sambamba na ukatili kwa watoto ambao tumekuwa tukishuhudia ukifanyika katika maeneo mbalimbali nyumbani, sehemu nyingine za kujifunzia na kadhalika. TCRA yanadi vitalu vya internet 5G. Kampuni ya Vodacom na Airtel zimegawana vitalu vinne kila mmoja kati ya 11 vya internet vinavyonadiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na hivi ni vile vya internet 5G, internet yenye kasi zaidi. Maana tutaanza kutoka kwenye internet ya kusuasua tena kwenye internet ya 5G ambayo ukiwa unatafuta kitu bana unaandika tu pale faster unakipata.
Na matarajio ndio kufikia huko kwa asilimia kubwa.
Hakika. Na kibano kanuni za maudhui mtandaoni, wakati wadau wa masuala ya habari wakisubiri kwa hamu mabadiliko ya sheria zinazohusu taaluma hiyo, mjadala mwingine umeibuka kuhusu kanuni za maudhui mtandaoni, na hamu kubwa kwa kwenye tasnia ya habari ni kuona mabadiliko ya sheria, sheria ambazo zinatoa uhuru zaidi kwa vyombo vya habari. Hali kadhalika sasa tunaona mjadala umehamia kwenye mtandao kuhusiana na kanuni za maudhui ambayo yanachapishwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunayo sheria ambayo inaongoza maudhui haya ama inakuzuia wewe kutotuma baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni sheria ya mwaka 2015 ya uhalifu wa masuala ya mtandao. Waliofaulu kidato cha nne waingia hofu ya kuozwa, na huku ni Iringa, mwamko wa jamii katika haki ya elimu kwa watoto wa kike bado una mushkil, kwa sababu baadhi ya wazazi bwana wanataka kuwaozesha mabinti na watu wana mjadala umekuwa mkubwa, na tangu mwaka 1971 kumekuwa na sheria ambayo inaruhusu mtoto anaweza kuolewa akiwa na miaka 14 kwa amri ya mahakama na miaka 15 kwa ruhusa ya wazazi. Sasa hii kwa ruhusa ya wazazi, wazazi wamekuwa wakiitumia kwelikweli. Binti wakati mwingine wengine wanaambiwa usifaulu darasa la saba, nenda kaandike tu vitu vya ajabu kweli ufeli, kwa sababu kuna jamaa tayari ashaahidi bana, mimi nina ng'ombe watatu hapa.
ili ufeli,
Kwa hiyo huyo binti yenu akimaliza darasa la saba mimi namchukua. Sasa anakosa haki ya kutimiza ndoto zake na kuendelea na masomo zaidi. Na hapa tunaona katika simulizi hii waliofaulu, lakini pia kuna ambao wamefaulu darasa la saba na ambao ni kidato cha nne. Sasa na hao wa kidato cha nne pia na wenyewe wameingia hofu ya kuozwa. Ukiachana na gazeti la Mwananchi sasa tugeukie, lakini hapo kuna hatua kwa hatua, na haya ni maeneo ni muonekano wa maendeleo ya ujenzi wa daraja la JPM ambalo ni Kigongo Busisi ambalo lipo kule mkoani Mwanza. Daraja hili lina urefu wa, nakumbusha, la urefu wa kilomita 3.2 na litakuwa na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 na ujenzi wake unagharimu shilingi bilioni 716 za Kitanzania, na mradi huu ndio unaendelea kujengwa. Inaonekana miongoni mwa madaraja matatu makubwa ama marefu hapa nchini.
Naam, hayo kwa kina utapata katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie Nipashe sasa. Kubwa, Rais Samia asema punguzeni kasi kuzaa. Kituo cha afya kina vizazi 1000 kwa mwezi, na hapa ni miongoni mwa mengi ambayo Rais Samia aliyaeleza akiwa katika ziara yake kule Kagera.
Oh, kasi imekuwa kubwa, kwa hiyo ipungue sasa. Hiyo bana, hili jambo pia na lenyewe viongozi wamekuwa wakitofautiana misimamo wako, wengine wanakuambia ongeza kasi, wengine wanakuambia punguza. Kwa hiyo lakini hili linabaki sasa kuwa la mtu mmoja mmoja kuweza kuangalia, je, ni namna gani anaweza kumudu hivyo vizazi.
Cha muhimu ni watoto wote wapate fursa ya kupata elimu, lakini Hata katika malezi na makuzi pia yaweze kuwa ya kimaendeleo.
Kabisa kabisa.
Hilo likiwa ni kubwa, lakini Nipashe inaandika Museveni aweka karantini wilaya mbili kukabili Ebola. Bado swala hili likiwa ni changamoto kule nchini Uganda. Ma-RC na ma-DC waonywa kuingilia utendaji wa mahakama ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata hapa. Lakini walimu 14 mbaroni tuhuma udanganyifu mtihani wa darasa la saba.
Haya, tukiachana, tumeona pia kiundo kitengo maalum cha uchunguzi kuhusiana na rushwa ya ngono na kuna maeneo pia yalitajwa ambayo yanaongoza ikiwemo vyuo vikuu vyuo vikuu na kwenyewe pia na mara kadhaa tumeona pia uchunguzi ukifanyika, lakini wanapendekeza kuwa na kitengo maalum ambacho kinakabiliana na hilo jambo.
Naam, kutoka Nipashe tugeukie sasa gazeti lingine tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa huko sasa, ikiwa ni Habari Leo ikisema Samia asema tunaifungua Kigoma kibiashara, na ndio taarifa kubwa hapo ambayo imeelezwa hapo. Na hapa inasema atangaza neema umeme, ahimiza amani, kuchapa kazi, aagiza mchango wa madini GDP ufikie 10%. Na alisema kwa sasa umeme ule wa kutegemea jenereta ndio utafikia mwisho na tayari gridi ikiwa imeunganishwa kule.
Ndio.
Kwa hivyo sasa umeme utakuwa ni wa uhakika. Majaliwa
Na katika mikoa ambayo imekuwa na changamoto ya umeme ni pamoja na Kigoma. Sasa hii inaleta matumaini kwamba Kigoma na wenyewe sasa wataanza kupata hiyo huduma muhimu ama nishati muhimu ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine maendeleo tunayoyaona hivi sasa ya Kigoma yanatokana na kuto kuwepo kwa nishati muhimu kama vile umeme.
Umeme.
Ehe, sasa na hili sasa linaenda sehemu nyingine. Sasa hivi kumekuwa na changamoto ya kukatika umeme hata kwenye maeneo mengine ambayo tulizoea yanakuwa na umeme. Nadhani mamlaka zinazohusika ikiwemo TANESCO na wengine inabidi wafanye tathmini ya kina haya matengenezo ambayo tunaambiwa kila mara yanafanyika, basi na mimi mwenyewe na bila shaka Watanzania walio wengi wanatamani kuona sasa yanakamilika na swala la kukatika umeme linakuwa linabaki kuwa historia, kwa sababu unajua ni kitu ambacho kinagusa uchumi wa watu, kinagusa pia maisha ya watu ya kila siku. Kwa hiyo sidhani kama ni afya, kama tunataka tuna taifa ambalo lina maendeleo, sidhani kama ni afya kuwa na sehemu ambako kunakuwa na mgao wa umeme au katika kwa umeme kabisa.
Maeneo bado yanakuwa na changamoto ya umeme. Naam. Majaliwa agiza polisi wadhibiti wizi SGR, asema miradi yote ya kimkakati itakwisha. Na haya amesema akiwa kule Mwanza wakati anakagua maendeleo ya miradi mbalimbali ikiwemo ile ya reli. Wadau wataja sababu kupungua maadili vyuo vikuu, utazipata hapo kwa kina. Bima ya afya kwa wote kuokoa maisha na kuepusha umasikini, moja pia ya kitu ambacho kinatazamiwa ahueni katika masuala ya afya na uwezo pia wa kila mmoja kuweza kuwa na nafasi ya kupata matibabu wakati wote.
Ndio. Ndio. Mpango ni kwamba kufika mwakani mwezi wa 7 tarehe 1 kila mtu atakuwa na bima kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, na hapo sasa tutakuwa na uhakika wa wananchi wenye afya bora, ama hata ukiugua basi unakuwa huna wasiwasi wa wapi pa kupata fedha za kwenda kutibiwa. Kwa hiyo mjadala unaendelea hivi sasa, hasa viwango, kuhusu viwango ambavyo vimewekwa kwamba kila kaya itatoa 300,000 na lakini kwa mtu mmoja mmoja itakuwa ni 84,000, lakini wanasema bado ni viwango ambavyo vipo kwenye mjadala na pia viko viwango vingine ambavyo vitaendelea kuwekwa kulinganisha na makundi tofauti tofauti ya watu. Kwa hiyo itakapofika wakati huo na tukawa tumetimiza hilo kwamba kila mtu ana bima ya afya, basi tutakuwa ni uhakika kwamba tunajua kabisa kwamba tunayo nguvu kazi ambayo ina afya bora.
Na ikiwa ni muhimu pia katika maendeleo. Mwigulu anadi faida kuwekeza Tanzania, miongoni mwa yale ambayo utapata hapa katika Habari Leo. Lakini magari 23 ya wizi yanaswa mikoa mitano. Tugeukie gazeti lingine kutoka hili tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa huko.
Hiyo bwana ya magari ya wizi kunaswa mikoa mbalimbali. Mimi nimekuwa mhanga kwa sababu rafiki yangu mimi amepigwa tukio la kuibiwa gari yake. Yeye huwa akitoka kazini anapaki nje ya geti kidogo na
akiwa anaelekea nyumbani sasa.
Anaingia ndani pale, anafungua geti, Ili sasa aje aingize gari. Sasa yeye hiyo siku huwa anafanya hivyo mara kwa mara. Sio siku amepaki pale nje, ameingia akaingia kwanza ndani moja kwa moja na huwa anaiacha kidogo sasa ile anaiacha na nguruma kidogo pale nje. Kurudi anaona gari inaondoka. Sasa ile kuchanganyikiwa, ajui afanye nini, aikimbize, apige kelele au afanye nini. Gari ndio inaondoka spidi hiyo. Amekimbiza, amekwenda kule, ametafuta bodaboda, hakuipata tena ile gari. Kwa hiyo magari mengi yanaibiwa katika namna tofauti tofauti, na mtu anaweza akawa anakufuatilia. Na wengine pia unaweza ukauziwa gari ambayo ni used labda kwa watu fulani wamekuuzia, alafu kumbe wale watu wana ufunguo mwingine. Sasa wanakuwa wanakufuatilia, wanaangalia ni wapi unapaki hiyo gari. Sasa siku umepaki gari sehemu, labda umeingia sehemu, unatoka unakuta gari hamna, kumbe wale umechukua ufunguo ambao walikuwa nao, wamechokonoa, wameondoka na gari, na wewe ulishailipia, ulishainunua. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, na hasa watu ambao wanamiliki hivi vyombo basi kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi. Kuna namna nyingi sana za kuiwekea ulinzi. Unaweza ukaifungia mifumo pia ya kuweza kuifuatilia. Lakini jambo lingine pia ni kuhusiana na masuala ya bima na vitu kama hivyo.
Yeah. Naam, na njia hizo mbalimbali pia zikiwa zinaendelea kuhimizwa kwa wamiliki mfano wa vyombo hivi vya usafiri. Uhuru inaandika ziara ya Rais Samia yatikisa maelfu ya wananchi wajitokeza kumsikiliza barabarani, autangaza mkoa wa Kigoma kuwa wa kimkakati katika masuala ya kiuchumi. Na hapa anaonekana akizungumza na wananchi wa Nyakanazi mkoani Kagera alipokuwa anakwenda mkoani Kigoma. Taarifa nyingine anasema Majaliwa afunga kazi miradi ya kimkakati, Bashe apania kuwabana wanaotapeli wakulima, na ameeleza bwana hamna kilimo cha mitandaoni, mtandao ametaja mitandao mbalimbali.
Ndio.
Na akasema moja kati ya pendekezo ni kuundwa sheria katika siku ile ya chakula ili kuweza kudhibiti masuala hayo ya utapeli hasa kwa wakulima. Wanyama kufungwa redio kuzuia ujangili. Polisi yawatia mbaroni watu 24 tuhuma wizi wa magari. Na Mbarawa ataja mkakati ujenzi njia nne Tunduma, huku fursa biashara ya nyama Uarabuni nje nje.
Bwana wanyama watafungwa redio. Jambo zuri. Ili wawekee muziki pia ili kupata burudani. Sababu hatuwezi tukafurahia tu muziki. Muziki kama vile muziki ya kina Zuchu, Kwiku tukafurahia peke yetu. Hata wanyama pia wanaweza wakapata hiyo ladha. Lakini bila shaka hizi ni zile za kutrack.
Redio za mawasiliano.
Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Baada ya hiyo Majira inaandika Samia amaliza kilio cha tatizo la umeme. Ni kule Kigoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujenga campus Kagera. Kilio cha sukari chapata ufumbuzi. Hali ya hewa kimazingira sio nzuri, ripoti ya WWF.
Majira ikieleza hivyo leo Oktoba 17 ni miongoni mwa chapa mbalimbali. Tumalizie sasa
Tumalizie na Zanzibar Leo. Naam. Rais Samia aridhishwa mchango sekta ya madini. Taasisi za serikali zasisitizwa kuweka bajeti kurahisisha tehama. Familia zibebe wajibu kulea watoto yatima. DC awataka wananchi kutowaficha wahalifu. Lela haimiza tafiti kuongeza uzalishaji wa chakula. Tanzania na Zambia kubadilishana wafungwa. Uturuki yashutumiwa kwa kuwalazimisha wahamiaji kuingia Ugiriki. Ni taarifa hizo katika Zanzibar Leo ambayo inahitimisha hivi, na muda si mrefu ni mbilinge za michezo.